Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha tena katika vipindi vyetu hivi ambavyo ni kuzisoma hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hizi sio zozote, bali ni hadithi zinazopatikaniwa katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Lakini pia ni hadithi ambazo ndani yake zimebeba matukio na zimebeba baadhi ya visa ambavyo aidha vilitokea wakati wa mtume ama vilitokea zama za nyuma. Na hadithi ambayo tuko nayo leo hapa ni hadithi inayomzungumzia yule mtu aliyetoa usia kuwa akifa achomwe. Arrajulu alladhi awsa banihi biharqihi, mtu ambaye kwamba aliwahusia wanawe wamchome. Huyu mtu ni mtu gani? Bila shaka ni katika watu waliopita zama za nyuma ambao tusingelijua habari yake lau si Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuelezea habari ya mtu huyo. Hadithi hii ni hadithi ipi? Hadithi hii ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume amesema, qala rajulun lam ya'mal hasanatan qattu, aliwahi kusema mtu ambaye hajawahi kufanya jema katu, hajawahi kufanya jema kabisa. Yani kulikuwa na mtu hapo zamani, huyu mtu hajawahi kufanya jema. Alisema mtu huyu liahlihi, na alikuwa yuwasema kuwaambia watu wake, na makusudio ya watu ni wanawe. Aliwaambia nini? Idha mata fahariquhu, atakapokufa na wamchome. Yani mtu yuandika wasia, mimi nikifa nichomeni. Thumma dhuru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bahr, baada ya kunichoma nusu akawaambia waende wakaimwage baharini na nusu waende wakainyunyize ardhini, yani wachukue lile jivu, manake baada ya kuchomwa utakuwa jivu. Lile jivu walikusanye, walichukue, waingie kwenye bahari mpaka katikati huko, waende wakanyunyize nusu ya jivu, kisha na huko huko bara huko nchi kavu pia waende wakanyunyize nusu ya lile jivu. Huu ndio wasia wake. Kwa nini ametoa wasia kama hunu? Hadithi inasema, huyu bwana anasema, fa wallahi la in qadara Allahu alayhi la yu'adhibannahu adhaban la yu'adhibuhu ahadan min alalamin. Anaapa wallahi, Mwenyezi Mungu akiweza kumkamata na akiweza kumregesha hai na akiweza kumfufua, adhabu atakayomuadhibu ni adhabu ambayo hajawahipo kumuadhibu nayo mtu mwingine yoyote. Akimaanisha Mwenyezi Mungu ataniadhibu adhabu kali. Sasa mimi naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, naogopa mateso atakaonipa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo la kufanya, wacha nijaribu hii hila, labda nitaweza kukimbia hiyo adhabu na hayo mateso kutoka kwa Allahu siku ya Kiyama. Hadithi inasema falamma mata arrajul, huyo mtu sasa alipokufa, faalu ma amarahum, wanawe walifanya kile kile ambacho baba yao aliwaamrisha. Bimaana walikusanya kuni, wakawasha moto, wakamuweka akachomeka, jivu likapatikana, nusu wakamwaga baharini na nusu wakamwaga bara. Walifanya vile vile walivyoamrishwa. Lakini cha kustaajabisha sasa, huyu bwana yeye ameyafanya haya, Akitarajia ya kwamba kukusanywa itakuwa ni kitu kizito na ndio njia ambayo kwamba yaweza yeye akaponyoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia katika Qur'ani kwamba kila mmoja kama ambavyo alikuwa hayuko kisha Mwenyezi Mungu akamleta duniani, basi kuna wakati itakuwa hayuko na atarejeshwa tena duniani. Mwenyezi Mungu atuambia, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Mwenyezi Mungu aweza kuumba kama wao na aweza kuwarejesha wao wakarudi kama walivyokuwa. Huyu bwana baada ya yote, hadithi yaendelea kusema fajamaa faamara Allahu albarra fajamaa ma fih wa amara albahra fajamaa ma fih. Mwenyezi Mungu akaiamrisha bara, nchi kavu, ikusanye jivu lililoko, na akaiamrisha bahari ikusanye jivu lililoko. Bimaana katika lile jivu viungo ambavyo viliangukia viko bara vikakusanyika, na viungo ambavyo viliangukia viko baharini vikakusanyika. Akarudishwa ni binadamu kama alivyokuwa. Baada ya kurejeshwa, Mwenyezi Mungu sasa akamuuliza, lima faalta hadha, kwa nini umefanya hivi? Ni kipi kilichokupelekea hadi ukatoa usia wewe kwamba ukifa ufanyiwe hivi na hivi na hivi? Lima faalta hadha, kwa nini ulifanya hivi? Qal, yule mtu akamjibu Mwenyezi Mungu akisema, min khashyatika ya Rabb, nilifanya hivi kwa ajili ya kukuogopa wewe ewe Mola wangu, wa anta a'lam, na wewe ni mjuzi zaidi kwamba mimi nilifanya hivi kwa kukuogopa, sio kwa lingine. Sio kuwa napinga watu kufufuliwa baada ya kufa, sio kuwa napinga kwamba kuna adhabu baada ya mtu kufa. Sipingi kufufuliwa mimi, wala sipingi adhabu zilizoko, lakini nilifanya hivi kwa ajili ya kukuogopa, na wewe Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwamba mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kukuogopa. Sababu hii ya kwamba yeye alifanya vile kwa ajili ya kumwogopa Allah, hadithi inamalizika ikisema faghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe mja kama huyu. Ndugu yangu, hii ndio hadithi yetu ya leo ambayo tumetanguliza kusema iko katika Sahihain, hadithi inayotuelezea tukio la huyu bwana na mambo ambayo aliyahusia kwa watu wake. Sasa nini ambacho tutaka tujifundishe katika hadithi kama hii? Jambo la kwanza ambalo tutaka tulisome katika hadithi hii kwanza ni huyu mtu mwenyewe. Isipite katika mawazo na fikra zako kwamba huyu mtu alikuwa akipinga albathu ba'da almaut, alikuwa akipinga kufufuliwa baada ya kufa. Kisha ukajiambia, sasa kama mtu yuwapinga kufufuliwa baada ya kufa, mbona asamehewe? Mbona aingie peponi? Na yeye alikuwa yuwapinga kwamba mtu akifa hufufuliwa. Kwanza hili tuliweke kando, huyu mtu hakuwa akipinga hili, bali alikuwa ni katika watu wa tauhid. Na lau si katika watu wa tauhid, Mwenyezi Mungu hangemsamehe. Kwa hiyo alikuwa katika watu wa tauhid, lakini ni musrifun ala nafsihi fil maasi wadhunubi wal atham, ni mtu ambaye ameikosea nafsi yake kwa maasiya, ameikosea nafsi yake kwa madhambi, ameikosea nafsi yake kwa kufanya maovu sampuli mbalimbali. Hilo ni la kwanza. Pili, asaa adhanna biamalihi, akaweka dhanna mbaya kwa yale matendo mabaya aliyofanya, hatta raa annahu lam ya'mal khairan qattu wa lam yaddakhir inda Allahi khaira, akaweka dhana mbaya kwamba mimi namna hivi nilivyo kweli mimi nitapata salama. Ile dhana mbaya akaitengeza mpaka mwishowe akajiaminisha kwamba mimi mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kupata salama. Ndio maana akafikia kupitiwa na fikra kama zile. Lakini ni mtu katika watu wa tauhid kama wanavyoelezea ulama. Akiwemo miongoni mwa walioelezea hayo ni Ibn Qutaiba. Ibn Qutaiba anasema Wa hadha rajulun mu'minun billah, huyu ni mtu ambaye ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, muqirrun bihi, yuakiri kwamba Mungu yuko, khaifun lahu, lakini yamwogopa Mwenyezi Mungu. Illa annahu jahila sifatan min sifatihi, isipokuwa alisahau akawa haijui sifa fulani miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhanna annahu idha uhriqa wa dhuriya fi rihi annahu yafutu Allah Ta'ala, akadhania kwamba akichomwa alafu akanyunyizwa kwenye upepo hivi, yeye mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa amesalimika. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimsamehe bimaarifatihi ma biniyatihi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu yajua yaliyoko katika nia yake. Wa bimakhafatihi min adhabihi, na kwa kuwa kweli alikuwa akiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, na ni kweli alikuwa huyu mtu alikuwa amejingikiwa, yani haijui hii sifa ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi. Kwa hiyo huyu bwana isikae katika fikra ya mmoja kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuwapinga kufufuliwa, ni mtu ambaye alikuwa yuwapinga kwamba kuna adhabu, ni mtu la, alikuwa ni katika watu wa tauhidi kama walivyoeleza zaidi ya mmoja katika wanazuoni. Jambo la pili ambalo tutakana tujifundishe hapa ni ukunjufu wa rehma za Allahu subhanahu na jinsi gani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Yeye mwenyewe amejisifu katika Qur'ani akasema, wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu yuwasamehe mengi, na lau si kilma kilichotangulia kutoka kwake, basi wengi wetu leo tungelikuwa katika adhabu sampuli mbalimbali kwa yale ambayo kwamba twayatenda kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hayafai. Kwa jambo la pili la kujifundisha hapa ni rehma za Mwenyezi Mungu ni pana, na unapolijua hilo inakuwa ni lazima kwako wewe na mimi ambao kwamba twamkosea Mwenyezi Mungu mchana na usiku kila dakika, inakuwa ni lazima kwetu tufanye bidii kutafuta msamaha wa Allah kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu ni pana. Kadhalika, katika mambo ambayo tutakaniwa tujifundishe katika hadithi hii ni kutokimbilia kumhukumu mtu kwa sababu tu tumeona amefanya jambo ambalo yastahiki kulaumiwa katika jambo kama lile, bali tuwe wepesi wa kukubali udhuru wakati mtu anapoelezea udhuru wake. Hili tumelitoa wapi? Hili tumelitoa katika hii hadithi ya huyu bwana. Kwa hakika kitendo alichokifanya alistahiki alaumiwe. Kwa hakika kitendo alichokifanya alistahiki akashifiwe, aambiwe, wewe mtu wa tauhidi mzima utatoa vipi usia ya kwamba ukifa uchomwe? Alikuwa alaumiwe, kisha na baada ya kulaumiwa aadhibiwe. Yani hivyo ndio vipimo vyetu sisi vya kibinadamu. Huyu alitaka aadhibiwe huyu, kwa sababu alikuwa ajaribu kuhepa, ajaribu kukimbia koti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uadilifu wake. Lakini la, hadithi yatufundisha kitu kingine kwamba tusiwe wepesi wa kuwahukumu watu na kutaka tayari kuwatia lawamani kwa kuwa tu kuna kitu wamekifanya na kitu hicho chastahiki walaumiwe. Kabla ya kumlaumu mtu, kwanza tutulie, tutake kujua ni sababu ipi iliyomfikisha yeye katika kitu hicho. Huenda ikawa ana sababu ambayo lau ni wewe ungefanya mara mbili yake. Huenda ana sababu ambayo lau ni wewe ungefanya mara tatu na mara tano yake. Kabla ya kumlaumu, kwanza tulia, makinika na umuulize, ujue kwa nini alilifanya lile. Mwenyezi Mungu huyu mtu baada ya kumkusanya, Mwenyezi Mungu yajua huyu mtu alijichoma, aliamrisha achomwe, na ilikuwa hana haja ya kuulizwa, ni moja kwa moja ashikwe, atumbukizwe katika moto, aadhibiwe. Lakini Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya kumuuliza, lima faalta hadha, mbona umefanya hivi, kwa nini?
Na huyu mtu akaitoa sababu yake, na sababu Mwenyezi Mungu akaikubali na akamfutia dhambi zake zote. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba twatakikaniwa tujifundishe katika hadithi hii ni uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumkusanya mwanadamu popote atakapokuwa. Mwenyezi Mungu atuambia, ayahsabu linsanu allan najmaa idhamah bala qadirina ala an nusawiya banana. Hivi mwanadamu yadhania akifa sisi hatutomkusanya tena ile mifupa yake? Hapana. Qadirin, sisi ni wenye kuweza, ala an nusawiya bananahu, hata kumweka sawasawa vidole vyake, ikiwa vidole vyote viko sawa, vyote vafanana, vyote valingana, hilo twaliweza. Sasa hadithi yatufundisha jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi na uwezo wake ni mkubwa wa kumkusanya mwanadamu popote pale atakapokuwa amewekwa. Kuna baadhi ya watu wakati mwingine utaona wanaulizana, kama mtu hajatiwa kaburini sina maana haadhibiwi. Yani wanachukulia wao kwamba ili wewe ukifa wewe waadhibiwa ni uwe pale ndani ya kaburi. Kwa hiyo lau utaachwa ndani ya sanduku, kama ni watu wa masanduku, wewe pale bado hujaanza kuadhibiwa kwa sababu hujatiwa kaburini. Lau kama utachukuliwa uko kwenye mafriji, wewe utakuwa hujaanza kuadhibiwa kwa sababu hujatiwa kaburini. Bali wengine hudhania lau kama utakatwa katwa, lau kama kichwa chako kilikuwa mji mwingine, mwili uko mji mwingine, lau kama vidole vyako vilikatwa katwa, kimoja kikapelekwa nchi ile, kidole chingine nchi ile, kidole chingine nchi ile, watu huonekana kwamba hii itakuwa ni ngumu na ni uzito huyu mtu kukusanywa. La, Mwenyezi Mungu katika hadithi hii twaona jinsi gani ya uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu anao wa kumkusanya mwanadamu baada ya kuondoka hapa ulimwenguni. Jambo la mwisho tuweze kufunga kipindi chetu cha leo, katika mambo ambayo tutakana tujifundishe hapa katika hadithi hii ni kwamba kila mwanadamu anapokuwa yuamjua Mola wake ndivyo kiasi ambavyo atakuwa ni mwenye kumwogopa zaidi Mola wake. Kila ukimsoma Allah, kila ukizidisha ilmu ukamjua Allah, ndivyo ambavyo utakuwa wewe zaidi wamwogopa Allah. Na ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa hakika si jambo lingine, wanamuogopa Allah katika waja wake ni wanazuoni. Kwa nini wanazuoni ndio wanamuogopa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wao wamjua Mola wao, na kila ukimjua Mwenyezi Mungu utazidi kumwogopa. Na ndio maana imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud kwamba amesema, laisa alilmu min kathrati alhadith, elimu sio mtu kuwa na hadithi nyingi, yani mara yatoa hadithi, mara yatoa hichi, mara ashaeleza, hiyo sio ilmu nyingi. Anasema walakinna alilma min alkhashya, elimu ile sahihi ni ile inaozalisha ucha Mungu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tulizungumzia jambo hili la kwamba wanaomjua Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wamemsoma Mwenyezi Mungu na ndio wanaomwogopa Mwenyezi Mungu? Kwa nini tulizungumzia jambo hili? Kwa sababu tumelipata katika hadithi hii. Huyu bwana alikuwa yamuogopa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa ambako kumempelekea afikie katika daraja ya kuogopa kukutana naye, kwamba mimi nikikutana naye basi mimi sina changu, nimemalizika. Hangefikia hapo ila ni kwa sababu yuamjua Mola wake na yuamuogopa Mola wake. Na jambo hili, ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa mambo ambayo yamepotea kwa wengi katika watu. Utamuona mtu hana uoga kabisa kuhusu Mola wake, hata akikumbushwa, bwana, hivi ufanyavyo sivyo. Watu wakosea lakini hawafanyi ikawa hadharani. Watu wakosea lakini hawajitangazi.
Mche Mungu. Utamwona mtu yule yuwatoa mishipa ya koo yake kwa sababu ya kulitetea lile kosa lake bila kuogopa, na labda aseme maneno ya kifidhuli, maneno ambayo yatakwenda kumharibia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule bwana mmoja ambaye alichimba kisima katika ardhi ambayo watu wachimba visima lakini havimalizi wiki, wiki mbili vyakauka. Mtu yachimba mpaka yapata maji, wiki, wiki mbili kimekauka. Yeye akabahatika kisima chake alichokichimba ikawa maji hayakauki, maji mengi, watu wanufaika na kisima kile, wakawa yuwauza maji, yuwawapa watu maji. Kuna mama mmoja mtu mzima, huyu bwana alikuwa ni kama hampendi yule mama, kama damu yake na yule mama hazikuchukuana. Kwa hiyo akawa mwenyewe yule mama kila anapokwenda kutaka maji yamtia huku, akimtoa huku, yampeleka huku, akimregesha huku, wajua wajua wajua, mpaka yule mama akagundua huyo mimi hataki kunipa maji, haina haja tuende huku wala huku, ni maji tu hataki kunipa. Yule mama kwa uchungu akamwambia, basi na wewe yule aliyekupatia hayo maji ambayo tukatalia sisi tusime, inshallah pia hicho atakifanya kinini kife kikauke. Yule bwana akamwambia, nani? Kile hata Mungu hawezi kukifanya kikakauka. Angalia ile jibu la kifidhuli, hata nani? Hata Mungu hawezi kukifanya kikakauka. Hakikumaliza siku hicho kikaenda. Lau huyu mtu angelikuwa anamjua Mola wake angelimuogopa. Kumwogopa huko kungempelekea asitamke maneno hayo, lakini kwa nini ameyatamka? Hamjui Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tukitaka tumuogope Allah, tumjueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio ambao twajifundisha kupitia hadithi hii ya huyu bwana aliyetoa wasia kwa watoto wake. Insha Allahu Taala, kufikia hapa nitakifunga kipindi chetu cha leo, huku nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu atubarikie katika haya tuliyojifundisha na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان